Na tazama, ile nyota waliyoiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota, walifurahi furaha kubwa mno. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu katika sherehe ya tokeo la Bwana, yaani Epifania. Ndugu wapendwa, neno Epifania asili yake ni lugha ya Kigiriki, ikaimaanisha kutokea, kujionesha au kujifunua. Epifania ni sherehe ya Mungu kujifunua kwa watu wa mataifa yote kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, Injili ya leo ilivyoandikwa na Mathayo inasimulia jinsi mamajusi walivyomtambua, wakamsujudia na kumtolea zawadi mtoto Yesu kama mfalme wa mataifa yote. Mamajusi hawa ni mashahidi na wawakilishi wa watu wa mataifa kwa kumtambua na kumkiri Kristo. Ndugu wapendwa, kila mmoja peke yake akitokea katika nchi yake, walikutana njiani, wakaamua kwa nia moja kuifuata ile nyota ili kumtafuta Masiha. Hatari, uchovu na urefu wa njia havikuwakatisha tamaa mpaka wakafike alikokuwa mtoto Yesu. Basi ndugu wapendwa, leo tuwe nyota ya kuongoza wengine kwa Yesu. Mamajusi waliongozwa na nyota mpaka wakafikia mtoto Yesu. Basi mimi na wewe tukawe nyota ya kuwafikisha wengine kwa Yesu. Ndugu zangu, yawezekana nyota yako imepotea kwa sababu umekosea njia. Kama nyota yako imepotea, jichunguze, labda umepotea njia. Tafuta nyota yako kwa kushika njia iliyo sahihi. Ndugu wapendwa, unapopoteza nyota yako, anza upya. Haijalishi mwaka 2024 umepoteza nyota yako mara ngapi, mwaka huu anza upya. Hii ndiyo siri. Mamajusi walipoanza upya hawakuipoteza nyota yao tena. Walifuata nyota kwa muda mrefu ila hawakuchoka. Kwa nini wewe unachoka kuenda kanisani? Kwa nini unachoshwa na jumuiya? Kwa nini unachoshwa na ndoa? Kwa nini unachoka kufanya mazoezi mbalimbali ya kanisa? Kwa nini unakata tamaa kabla ya kufikia malengo yako? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, usichoke. Maisha ni safari, na lengo la safari yetu kama waumini ni kumwona Yesu. Hata sisi kama mamajusi tutafika tu. Tunapokosea kushiriki jumuiya, kuabudu Ekaristi Takatifu, kushiriki misa takatifu na mambo mengine ya kanisa, Tunamuacha Yesu peke yake. Mamajusi walimtolea Yesu dhahabu, uvumba na manemane. Kwa nini dhahabu, uvumba na manemane? Kumbe hawa mamajusi walimkiri Yesu kuwa mfalme, kuhani na mkombozi atakayekufa kwa ajili yetu. Kwa kweli zilikuwa ni zawadi ya gharama. Wewe na mimi tutampa Yesu nini? Ni zawadi gani ya gharama ambayo tutampa Yesu? Hatuna dhahabu, uvumba na manemane kama mamajusi, lakini tumpe mioyo yetu akae na baadaye tumpeleke kwa watu wengine. Mamajusi walipomaliza kumwabudu walirudi kwa njia nyingine. Maana yake walibadilisha njia. Mwaka huu uwe ni mwaka wa kubadilisha njia zetu, mienendo yetu, tabia zetu, na hasa kama hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Ndugu wapendwa, fikiria kwamba njia zako mwaka 2024 zilikuwaje? Kama zilikuwa mbaya, badilisha kama mamajusi walivyofanya. Mwaka huu unachagua njia ya nani? Njia ya Herode inaangamiza, ila ya Mungu inaokoa. Njia ya zamani haikuwa salama, Mungu aliwaonyesha iliyo salama. Mwaka huu Mungu atuonyeshe njia iliyo salama, njia iliyotufaa. Mara nyingi tumetembea katika njia ambayo si salama. Ndugu zangu, sala yetu leo iwe: E Mungu, niongeze katika njia iliyo salama. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, tumtafute Kristo kama mamajusi walivyofanya. Mamajusi ni ishara kwa kila mtu anayemtafuta Mungu kwa moyo wote. Maisha yote ya Mkristo ni safari ya kumtafuta Mungu. Safari hiyo ni ndefu, ipitayo katika jangwa lenye hatari nyingi. Hatupaswi kuwa na hofu sababu tunaye Kristo nyota yetu. Daima yupo nasi, tujikabidhi kwake. Ndugu wapendwa, kila wakati tunapokutana na Kristo katika neno lake na katika Ekaristi Takatifu, ni lazima tuongoke, turudi nyumbani kwa njia nyingine kama mamajusi, yaani tuwe watu wapya, tukiwa tumevua utu wa zamani wa dhambi na kuvaa utu mpya wa neema, kama tu vile yeye alivyo.